للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin. Amma ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, kama kawaida yetu katika muda huu kinakujia kipindi cha Albayinat kikiwa na idadi ya mashekhe zetu, Sheikh Ali Nasr pamoja na Sheikh Ali bin Zubair. Mashekhe, karibuni kwenye kipindi chenu cha Albayinat.
Shukran.
Jazakumullah khair. Naam, ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala tukiwa katika mwendelezo wa Suratul Maida na leo tukianza kwenye aya ya 106, 106 katika Suratu Al-Maida biidhnillahi taala, na hii tutasema ni nidaa ya mwisho kabisa katika hii sura. Nidaa ni manake mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwaita waja wake kwa jina la imani. 106 min surati Al-Maida. Hizi aya katika baadhi ya wafasiri katika kuzikagua kagua wanasema ni katika aya ambazo zimeleta mushkili mkubwa sana katika baadhi waliofasiri Qur'an. Yaani wakifika hapa wana kila mmoja anakwenda katika sura yake, pamoja wal ilmu indallahi, wapo ambao Mwenyezi Mungu aliwafikisha wakaenda vizuri, lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yamejikusanya katika hizi aya mbili tatu katika hii sura au katika hizi aya. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, shahadatu bainikum. Na shahada hapa bimaana ni wasia na zimekuja katika baadhi ya akwali za ulama kutaja sababu ya kushuka hii sura na vile vile mafungamano, afwa, kushuka hizi aya na mafungamano baina ya hii aya tunazosoma na huko nyuma. Inaonekana kwamba wasia hapa unawahusia kuwaambia wasia wako wakati unakufa, ithnani dhawa ajli minkum, yani wawili katika watu ambao ni waadilifu miongoni mwenu nyinyi Waislamu, au dhawa ajli minkum wanavyosema baadhi ya wanawazuoni kwamba dhawa ajli minkum min qabilati,
Qabilatikum.
Au ndugu zako uliozaliwa nao,
ahsant, au akharani min ghairikum, au wengine wawili katika ambao sio nyinyi,
si katika kabila yako, si katika ndugu yako, si
si katika Waislamu pia. Na pia katika hiyo wamekwenda wanachuoni, na hapa wanasema aya kama imekuja kufungua muamala pamoja hawa wamesema ahlul kitabi wanafadhahi mambo mbalimbali, wana mabaya mbalimbali, lakini ikifikia katika hali ambayo hakuna kabila yako, hakuna sijui ndugu yako wa karibu, wapo hao, basi au akharani min ghairikum. Na hapa wanasema baadhi ya wanachuoni wanaingia watu ambao sio katika Waislamu wakiwa katika ahlul kitabi, ima Wayahudi au Manasara, kushuhudia wasia. Na wanasema sababu ya kushuka pia ilikuwa ni msafara wa watu watatu, mmoja akiwa ni Muislamu akafa akaacha wasia kwa wasiokuwa Waislamu wawili ambao walikuwa ni Manasara, mmoja wapo akiwa ni Tamimu Dari Abi Ruqayya.
na hiyo min ghairikum, wasiwe washirikina.
Asante, ndio tukasema ahlul kitab.
Tuwasema hivi kwa sababu gani?
Ahlu kitab.
Kwa sababu angalia dini hii, ameruhusiwa kuchinja ahlul kitab, Hakuruhusiwa wathania, mushriki au majusi kukuchinjia.
Naam.
Ni hadhi ya heshima ya kitabu kwamba hawa kimeharibikiwa tu kitabu, lakini wanazo nukta za wahyi wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ahsante.
Naam.
Kwa hiyo imekuja katika masala ya wasia hii aya, na hasa yamezungumzia haya matatizo haya ni watu wakiwa wako ndani ya safari. Hapa wasema in antum darabtum fil ardh, limetokea lile jambo mkiwa mko safarini, manake ndani ya safari, alafu hakukutokea mtu ambaye inawezekana atashuhudia isipokuwa mtu ambaye sio katika Waislamu, inawezekana ni Myahudi au Mnasara, au akawa ni Manasara wote wawili au Mayahudi
Ila sasa hivi nimekuwa na mashaka makubwa sana.
na nini.
Ulimwengu inaakasatil umur, sheria iko pale pale, lakini kupata watu waadilifu wa kweli kutetea ule ukweli ni ngumu sana. Ndio maana uadilifu wabaki sana kwenye maandishi. Yaani sasa hivi kuhusu mambo kama haya kutumia ayatul mudayana, yani ni jambo sasa hivi ni zuri zaidi kuliko kuwatumia hawa watu. Hawa watu hizi mbwasha hizi zabadilisha akili za watu sana. Ndio maana Allah asema ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaini ila ajali musamma
Faktubu.
Faktubu.
faktubu. Hakuna yani ushahidi mkubwa kama maandishi. Sasa hivi mtu aweza akaruka kama ni kitu akachukua yeye na akamsemea uongo maiti.
Ni kweli Shali, lakini
Sasa wasia bwana, hii kauli ya kuandika wasia ni muhimu sana, na hata kama pia husemi, manake kwamba isionekane ni nguzo kwamba lazima mtu aseme dhawa adili mku lazima wawepo minkum na min ghairikum.
Na hivi zimekuja hadithi.
Sasa vile wakati mnambishana, jamani, maandishi ya baba na hii pale, pana ushahidi aina mbili, kuna uandishi na saini.
Naam.
Je, baba yenu ndo anavyosaini, mwashuhudia pale? Na ile ndio kitu ambacho hata sasa hivi sheria za ulimwengu kinachokufunga maandishi haya. Muona kule Allah alivyosema, fa in amina ba'dukum ba'dha falyuaddi alladhi utumina amanatahu waliyattaqillah.
Waliyattaqillah rabb
Hiyo takwa sasa hivi ni ngumu,
Ndio.
aruka tu. Sasa uoni mwanzo ilikuwa farihanu makbudha, fa in lam tajidu katiban farihanu,
maqbudha.
Naam.
kama hamtapata mwenye kuandika basi rahani utazuia, yani poni wanaita lugha ya sasa hivi, utoe poni, yani utoe kitu chako iwe ni dhamana ya lile linalofanywa. Sasa wakati huo seuze, sasa wakati huu wa magumashi huu
Kila zama zinakwenda hali inakuwa mbaya zaidi.
hapa ni mno watu, yule unayemwona mwadilifu ndo mmalizaji muuaji,
Je.
Lakini nukta nafikiri kuna jambo moja, masala iko vile vile, masala Sheikh Qahtani ni masala ya wasia, sio?
lakini sheria bado iko vile vile kama mwadilifu yupo.
Naam, wasia.
Na hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia wasia pale mtu anapofikia kwamba ana dalili za kuwa anaondoka duniani.
Naam.
Kwa hiyo anatakiwa aweke mashahidi kwenye usia wake ule, mashahidi wawili. Zikaja sifa za hao mashahidi wawe waadilifu. Na nimeona akwali za wanazuoni wanasema kwamba ushahidi wa mtu ambaye sio Muislamu utakubalika hapa tu kwa dharura mbili. Kwanza ni kwamba wasia na mtu anaondoka, wako safarini au wapo maeneo ambayo hakuna Muislamu.
Hakuna.
Lakini jambo la pili ni kule kukosekana, au wanasema kwamba iwe ni katika wasia tu basi, kwa maana kwamba kwenye mambo mengine ambayo kama unayosema Sheikh kwamba kwenye madeni hakuna dharura kukopeshana, hakuna dharura hiyo, au kwenye ndoa hakuna dharura hiyo. Kwa hiyo
Sio hivyo. Sasa hivi kuna hatari zaidi.
naam.
Baba mama ana mali yake fulani, basi kuna mtoto avizia mama yake yuko katika kuumwa nini, enda andika nyaraka, halafu avizia nyote hampo, Amsainisha tu, achukua kidole pia amsainisha mama yake.
Au amwekea nani fingerprint.
Achukua mtoto finga na yeye hajijui, ajua ni na mama atakondoka bado ana mapenzi na mwanawe. Sasa hapa yaingia kuandika na ushahidi.
Ni kweli.
Yani ushahidi ni kitu muhimu sana, lakini watu wawe ni barabara wa kweli, walio na hofu na Allah.
Naam.
Lakini Shekhe pia Qahtani, hivi sifa ya mtu wa mwadilifu ni mtu gani?
Watu wa sasa hivi vinyonga. Ona Sheikh, watu wa sasa hivi ni vinyonga.
Nukta ambayo pia
Na bwana natamani tungemaliza tafsiri kwanza, alafu ndo
Si
fadhal.
tukaogelea.
masala.
Fadhal Sheikh, fadhal. Maliza Sheikh.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoambia kwamba shahadatu bainakum idha hadhara ahadakumul maut, kwamba manake huu ni wasia baina yenu pindi mmoja wenu anapokuwa ameona ishara za kifo, maana amekaribia, manake ima kwa maradhi au kwa sababu ya utu uzima ambao umeenda mpaka mtu basi angalau wasia au uandike hina alwasiya ithnani dhawa adli minkum.
Na ndivyo sasa hii sio utu uzima tu, hata ujana, lakini kila akikaa aona mimi hii ni safarini, kwa vile anavyoumwa na hii zile nyemelezi alizonazo. Si mtu mzima akiona mimi inamjia ile ndoto ile kwamba mimi sasa naondoka.
Naondoka.
Na
Na pia imekuja katika hadithi kwamba mtu asilale misiku miwili isipokuwa wasia wake upo katika mto wake.
Ameuhifadhi.
Naam. Kwa hiyo Allah anasema wawe mashahidi miongoni mwenu au akharani min ghairikum, au mashahidi wengine wawili ambao ni waadilifu wasio katika nyinyi, sawa sawa, sio kwenye kabila, sio ndugu na wala sio Waislamu. Manake in antum darabtum fil ardh, takapokuwa mpo ndani ya safari katika ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa asabatkum musibatul maut, mkawa mmefikiwa na msiba wa kifo. Allah alipokuwa anazungumza katika masala ya wasia kuwashuhudisha wasiokuwa Waislamu, asema tahbisunahuma min ba'di salah, mnawazuia hao baada ya sala, manake sehemu zao za ibada mbalimbali. Na hapa baadhi ya wanawachuoni wamekuja kwamba ni salatul asr,
kwamba
kwamba hiyo sala yenyewe ni salatul asr, tahbisunahuma min ba'di salah.
Ni swala wakati wa salatul asr.
Yani mtu
watakuwa shapumzika sio?
akimaliza sala tu pale, yani amemwabudu Mwenyezi Mungu, hawezi kudanganya, yani ametoka kwenye ibada.
Yaani hapo kuna mambo mawili. Yupo ametoka kwenye ibada lakini yupo msikitini pia, makani.
Asante.
Naam.
Na ili takriban naona pia lina uzoefu, mara nyingi mtu anapotoka, yani yuko pale kwenye jambo afu kamwambia jambo fulani, inakuwa mara nyingi bado ile nafsi yake haija kubadilika na kusema uongo. Naona tahbisunahuma min ba'di salam, yani manake inawezekana akatoa salamu tu pale au kama zile ibada tu, hata hajatoka.
Sawa.
Fayuqsimani billah, wanaapa sasa wote wawili kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Yuqsimani billah.
Ila kwenye hii ushahidi kuna kauli ya Imamu Zuhri kwamba ani Zuhri qala madhat sunna ala annahu la yajuzu shahadatu lkafiri fi hadarin wala safarin
Ni kauli hiyo.
Na ndio nikasema shekhe, hii aya
wa innama hiya fi lmuslimin.
naona ndio nikasema hii aya
Sasa ndio maana mkaweka kaidi iwe Waislamu hakuna
Hawapo haya. Naam. Na mara nyingi huwa katika mazingira kama hayo ya safari.
na ndio nikasema hii aya kwamba kuna
tena. Ikasema qala Ibn Zaid nazalat hadhihi alaya fi rajulin tuwfiya wa laysa indahu ahadun min ahli alislami wa dhalika fi awwal alislam wal ardu harbu wan nas kuffar wa kana an-nasu yatawarathuna bil wasiyya thumma nusikhat al wasiyya.
ahsant sahihi. Na hii aya pia imekuja katika baadhi ya akwali, na huyo ni Budail kama anavyozungumza Budail bin Sinan bin Abi Maryam, ndiye ambaye
Kwa mipango hii wa uridat al faraid wa amali an-nas.
aliyekufa ambaye alikuwa yupo na manasara wawili, mmoja wapo alikuwa ni huyo Abu Ruqayya, bado hajaslimu, Budail bin Abi Maryam. Sasa hii tukisema kwamba tuibebe kwamba ilikuwa haisii moja kwa moja hii kauli, inaleta shida kiasi fulani, sababu haitokea mtu hivyo. Sasa yeye ndio anafanya biashara wenzako kwa ndani ya safari, wafa mashahidi
Maneno haya, lakini maneno haya yanaashiria jambo lingine.
Sio hivyo. Saa nyingine yule mwingine si Muislamu akawa mkweli kuliko Muislamu mwenzako.
Unajua
Sasa naona kazi.
hapa kauli ambayo amesoma shekhe inaashiria kwamba makusudio ya wasia hapa ni kumrithisha mtu mali.
Naam, naam.
Unaona eh? Kwamba mimi
Hiyo nasema Sheikh.
Kanu yatawarathuna bilwasia.
mimi yatawarithuna bilwasia, kwamba namrithisha huyu na huyu mali zangu. Anaacha watoto, anaacha wake, ameamua kwamba watu fulani ndio warithi mali zangu.
Tuchukue mapumziko sasa, tutarudi inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, tuchukue mapumziko mafupi kisha tutarudi. Tupo katika masala ya wasia na ambayo ni aya ya 106.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات.
Naam.
كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Mujaddada uhayikum bi tahiyya islamia al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, ukiwa ni mara ya kwanza ndio unafungua runinga yako, kipindi ambacho kipo hewani ni Albayinat, tukiwa katika aya ya 106. Mashekhe, ilikuwa tupo katika masala ya wasia na hii aya ambayo imechukua uzito mkubwa mpaka wanachuoni wamekhtalifiana kwamba pia ni moja katika aya ambayo ni mansukha, lakini pia kuna wanaosema hapana, Suratul Maida haikuingia nasakh sababu ni katika sura za mwisho kabisa kushuka.
Mahakama.
Yani ndio kasema katika hii aya kuna mambo mengi ambayo yameingia, yani mpaka utakuta kuidadavua mpaka kuimaliza, yani ilikuwa nafanya kuiogopa hasa ule uzito wake na mambo aliyozungumza. Lakini kwa kuikaribisha iwe karibu na ndugu yetu mtazamaji, angalau level za watu taaluma mbalimbali, tuende kwa kadri ya yule ambaye tumemlenga na thakafa yake aliyokuwa nayo. Naam, kwa leo kauli ambayo tutatoka nayo hapa kwamba wasia wakati kwamba mtu anakufa na hakuna ndugu yake Muislamu, inajuzu huyu kuweza kumpa taarifa kwamba mimi wasia wangu upe ni kadha kadha. Sio wasia wa mali shekhe, ni ule wasia wa taarifa yani. Tumefahamiana?
Ambao unahusu kwa maana unahusu mali pia.
Unahusu mali lakini sio kuwarithiza wale.
Ndio, naam.
Asante.
Na pia kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna shuruti za mirathi kwamba aliposema la wasiyata illa liwarithin. Sasa ambaye dini ni tofauti atakurithi.
La wasiyata liwarithi.
La wasiyata
Liwarithi.
Liwarithi, naam,
Naam.
la wasiyata liwarithin.
la wasiyata liwarithi.
Naam, naam.
Naam, hakuna wasia kwa yule anayerithi.
Naam.
Sasa ina maana kule sharti kwa zamani ndio maana kama ni mansukh kwamba kwenye mirathi ilikuwa wana hata ambaye anamuona aweza akampa mali amuhusia, huyu mali yangu bwana, nitaondoka, lakini fulani apewe, fulani asipewe. Sasa wasia haiwi kwa mtu ambaye anarithi.
Ambaye kishapangiwa tayari yeye atapata.
Na kwa hiyo anayekurithi wewe ikiwa ni Muislamu ni anayefanana na wewe katika dini.
Ndio, ndio, ndio.
au sio? Lakini je, ikhtilafu dini atarithi,
Sasa hawezi kabisa.
au sio?
Ahsante.
Sasa hapa kwamba yule anayehudhuria wasia lazima tutoke na zote mbili, kwamba je, kama ni wasia wa kurithiana huo hakuna, au sivyo? Lakini wasia kwamba ni kuwa na ushahidi huo, sasa ikiwa hakuna budi, basi hata asiyekuwa Muislamu, maadamu wewe hakuna Muislamu karibu, basi wao wanaweza wakasimamia hilo.
Inajuzu. Fayuqsimani billah, wanaapa wakitaja majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in irtabtum la nashtari bihi thamana, bimaana ile hali ambayo umekuja kwa kuwa kuna shaka, basi maana yake hawa wanaapishwa, na vile vile la nashtari bihi thamana, maana sisi hatutaki chochote katika ushahidi ambao tumeutoa,
Sia.
Yani hatutaki rushwa.
hatutaki chochote katika haya ambayo tumeweza kuyatoa, sawa sawa ni rushwa au vipi. Walau kana dha qurba, hata ikiwa huyu tunemtolea ushahidi inawezekana kwamba
Ndugu yake ule ukaribu
ule ukaribu wake, yani inawezekana kwamba kuna kitu atakosa pia. Walau kana dha qurba,
Yani wawe waadilifu.
wawe waadilifu. Asante. Wala naktumu shahadat Allah, na wala sisi hatufichi ushahidi wa Mwenyezi Mungu ambao ule ni ushahidi wa Allah wa yule marehemu, sisi ambao tumeubeba. La naktumu shahadat Allah, na kama tukifanya hivyo inna idhan lamina al-athimin, tukifanya kuficha au tukitaka rushwa, basi takuwa sisi ni katika wale ambao tumefanya makosa makubwa, wenye madhambi.
madhambi
Maana yake
In uthira.
hii
Sawa, alafu ndio inakuja fa in uthira.
aya fa in uthira, ambao ni aya ngapi? Nafikiri hizi aya zinaweza zikachukua vipindi viwili takriban, zina
Ndio
na mambo mengi.
mambo masala kidogo.
masala yake. Maanake mpaka huko wasema ikigundulika kwamba huyu ambaye anachukua wasia amefanya khiana, ndo maanake khiana ni ithmu.
Unaona kazi kwa leo, kuna kuja wengine sasa, wengine waje wasimama, unaona kazi kwa leo.
Kwa hiyo lazima wachukuliwe wengine badali yao.
Nafikiri hii shekhe hapa, hawa ambao wanakuja wanasimama, ambiwa sio Waislamu. Sasa mbona tunaona kuna imefungwa salatul asr, wao pia wana sala al-asr hao
La, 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 hawana.
Hawana, lakini sasa tutaka tufanye, lakini tuswali sisi Waislamu, wao watungoje, na haiwezi ikawa hivyo.
au wafuate sehemu zao za ibada.
Limetokea lile tutakawasia na imefikia wakati wa swala ni la asri. Sasa tuendelea au twaswali kwanza, wao wawe hawaswali?
Mimi nilikuwa ninachokiona manake wale ile kuambiwa kwamba tahabisunahuma min ba'di sala ni wale mashahidi ambao inawezekana wakitoka pale wana ile hisia za Allah na hofu.
Sasa hii inarejea kwa asri,
Sasa hapo ndio inarejea kwamba ushahidi ni Waislamu
kwenye asri kwamba Waislamu sasa ikiwa mazingira
na wasiokuwa Waislamu ni kauli tu kwamba kama pia yawezekana wengine ghairu muslimin, na hiyo imesemwa na wanachuoni kina Ibn Abbas kina nani wameeleza hivyo.
Sasa hawa hawana kutafuta vipindi vya ibada, kwa sababu kama itakuwa ndio hivyo ni salatu al-asr, maana yake yazungumzia ushahidi wa Uislamu, ndio hivyo.
kwa sababu kauli nyingine inasema sio lazima baada ya salati al-asr, wakati wote ule
Naam. Naam, naam, naam. Lakini imefunga tahadithuna min ba'di sala, lakini sala sio yoyote, sababu imekuja moja kwa moja.
ni baada sala. Na sisi
Wanachuoni wanasema yani baada salati al-asr, hilo lipo neno hilo,
Kweli lipo, ndio nikasema hivi kwamba hii ni katika akwali za wanawazuoni, na inawezekana pia wakatafuta kwenye swala nyingine pia watu waka
aqwal muhimu ni kwamba shekhe, kama ulivyogusia mwanzo, kutilia msisitizo katika ule ushahidi kuwa ni wa kweli. Kwanza imezungumziwa wakati baada ya swala, lakini eneo pia msikitini, lakini yale maneno anayozungumza baadaye, la naktumu shahada no, inna idhan la min al-athimina, wanataja maneno mazito ambayo yanawafunga au yanawafanya wawe na hofu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shahadatullah inna idhan la min al-athimin.
Na siku zote, na ndio maana unaona katika dunia hivi sasa kuna mambo yanafanyika, afwan Sheikh Ali, kuna mambo yanafanyika, mtu anashikishwa msahafu namna hiyo
yani kwa maana kwamba wale
Ahsan.
hapa, Kwamba utakuwa mwadilifu. Hapa kwa nini ameshikishwa msahafu? Yani kwa imani yako, kwa nini ameshikishwa msahafu?
Kwa imani yako waambiwa.
Ingawa ni vitu ambavyo labda hatuvizungumzi kisheria zaidi, kwamba je, mtu akiapa anatakiwa ashike msahafu?
Mimi nafikiri neno la kushika msahafu, kama atashika msahafu kwamba hapa kwa jina la Allah na mimi nitakifanyia kazi, sioni kama ni kosa.
Naam.
Yaani unajua kuna uapaji kwamba baba waapa kwa msahafu, lakini yule aapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, na huko kama ameshika mashafu kwamba mimi naapa kwa Bwana wa mashafu au kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba kitabu hichi kama kiongozi.
Kimeniamrisha niwe mkweli.
Na hata hapa pia waliposema wanachuoni, kama vitatokea vile viapo ambavyo kadhi ataviona kwamba awaapishe vile vizito kwa ajili ya ushahidi, yajuzu.
Zaidi. Sawa sawa.
Naona yajuzu. Kwa hiyo kusimani bila.
Almuhimu kuapa si lazima kushika msahafu, lakini twarudi kwenye lile kwamba je, mazoea haya au akhlaki hii itakuwa basi kushika msahafu useme hilo hakuna kabisa, halikusui, sishiki msahafu, kwa sababu msahafu ni kitu ambacho wewe wakitukuza wakiheshimu.
Sahihi.
Ikiwa waapa a'udhu bikalimati llahi taamati, na huu ndio uliobeba kalima au sifati llah. Sasa nafikiri ni katika maangalizi ya namna hiyo tu, kwamba pia yule anayekuapisha ukishashika kitabu cha Allah ukiapa kwamba basi mimi nakuachia Allah.
Shauri yako wewe mwenyewe sasa. Mbaya mbaya ni pale labda kitabu hichi kawa kinachezewa tu, mtu anaapa wala hataki ile haki, anaapa tu basi.
Hapo kwa hapa patakuwa pamekaa vizuri. Katika baadhi ya udadavuzi wa naam, Sheikh, tuendelee katika aya inayofuata. Sheikh Ali fa in uthira.
Endelea leo hii kazi leo ya kwenu,
Sheikh Ali, naam, Sheikh Ali NASSOR.
Fa in uthira ala annahuma istahaqqa ithman fa akharani yaqumani maqamahuma.
Naona la hatutaimaliza sababu ya muda umetukimbia sana.
Ikigundulika kwamba wao hawakutekeleza kiapo vizuri, hawakustahiki na wakawa ni watu ambao hao mashahidi wawili hao
Hawa mashahidi wawili.
yaani si waadilifu na wana khiana.
si waadilifu, basi watu wawili wengine wasimame nafasi yao, min alladhina istahaqqa alayhimul aulayani. Na hapa kuna maneno mengi sana kwenye neno aulayani,
Ndio maana nilikuwa nilitaka ulayani maana yake wale wa mwanzo wawili au ulayani wa bora zaidi kuliko
wale wa mwanzo wawili bora zaidi au wanaostahiki zaidi.
Wa mwanzo wawili ambao walikaa wakatolewa wakafanya khiana, sasa wakakae
wale wakafanya khiana wakatolewa wale.
Kuna
pale mahala walipotolewa wao watu wa ushahidi.
Naam, hao watakuja wawili.
wengine ambao tabanu lazima watakuwa walikuwepo katika hilo,
Na dalili juu ya hayo ndio maana kwamba wanatoka wale wanakwenda wale wengine wafanya kama lile wanalolifanya, lakini si kwa khiana.
Ndio.
Fayuksimani billah
wanaapa la shahadatuna ahaqu min shahadatihima, ushahidi wetu ni wa kweli zaidi kuliko hawa.
kuliko hawa mwanzo.
Naam, wama tadaina, hatukufanya uadui katika hili, inna idhan lamina dhalimin, tukifanya hivyo basi sisi tutakuwa ni katika watu ambao wamefanya dhulma.
Na hawa inaonekana kwamba viapo vyao vinakuwa ni vikubwa sana, kwa sababu kwanza mojawapo ni kuwatuhumu hao kwamba wamefanya khiana tayari, sababu tayari kushaonekana kwamba kuna shida. Wale kule kuwatoa wakija wao, hata viapo vyao na kwamba inna idhan la min adh-dhalimin, wale wamesema inna hawa waliopita wawili la min al-athimin.
Amina lamina alathimin.
Naona
Kadhia ya mali ni mzito.
Tena kuhusu ule usha kuonekana wale hawafai, wala haina muda mrefu. Hawa waliokaa hapo sikia tu si waongo wale, yani maneno wayasikia.
Tayari kutakuwa na ile sauti zinazoonyesha hapa si pana jambo sio sahihi.
na uthira ala annahum istahaqa ithma, wameonekana ima na familia au na watu mbalimbali ambao walikuwa katika ile majlis katika kiapo. Maana sio lazima iwe ni kadhi au ni nani.
Nafikiri wal ilmu inda Allah, huoni kwamba imekuja mabni lilmajhuli, asiyekuwa ni maalumi ni kadhi. Maana ingoja fa ina athara wakigundua kila nani, lakini fa ina usira ikigundulika. Kwa hiyo ni kila mmoja atakayegundua kwamba hawa wako katika hali hii.
Kila ataigundua. Asante mashekhe, wallahi tulikuwa sehemu nzuri sana biidhna, tutakuja kuanza hapa sababu ili tukamilishe na aya itakayofuata, tuje tuanze kwamba yauma yajma'u Allahu ar-rusula inshallah. Ndugu yangu mtazamaji, Tumefikia tamati ya kipindi chetu, na biidhnillahi taala kumalizika kwa kipindi hichi ndio fursa ya kuja kuanza kipindi kingine kipya. Na Suratul Maida katika baadhi ya maajabu yake, kila ukienda ndo inakuwa na utamu wa ajabu sana. Suratul Maida, Maidatur Rahman. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Ila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.